Nam, habari za Jumapili mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya East Africa Television Limited kupitia kipindi cha Mamamia cha East Africa Radio hatimaye imehitimisha kampeni yake ya kumwongezea thamani mamalishe, ambapo takribani mamalishe 8 waliokidhi vigezo wa jijini Dar es Salaam walijishindia zawadi mbalimbali kutoka kwa wadhamini wa kampeni hiyo Mamalishe msimu wa pili, lengo ikiwa ni kuongeza thamani katika biashara zao. Akizungumza katika tukio hilo, mgeni rasmi ambaye pia ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto amewataka mamalishe hao kupambana ili kubadilisha maisha yao kama ilivyo lengo la wadau waliojitokeza kuwainua, sambamba na kuchangamkia mikopo inayotolewa na halmashauri bila riba, huku pia akitoa kiasi cha shilingi 200,000 taslim kwa ajili ya mamalishe hao. Kampeni hiyo ya mamalishe msimu wa pili imepewa nguvu na zawadi kutoka kwa wadhamini Jaden Home Store, Pikipiki Used Tanzania, First Supermarket, Big Bonny Group, Jorokudo Products, Grace Products, huku mamalishe Martha Swai mshindi wa kwanza pamoja na zawadi nyingine akifanikiwa pia kujinyakulia pikipiki kwa ajili ya biashara yake.
Ombi langu kwa kina mama wajasiriamali ambao leo mtapokea hivi vitu, tuendane na malengo ambao wajasiriamali wetu wameweza kuwasaidieni na waandishi wa habari hawa. Na matumaini kabisa ndani ya miezi 8 6 mwaka tukija tena ni utuonyesha kwamba namna gani umeweza kubadilika.
Kwa niaba ya Jaden Homestore tunapenda kuwatakia shughuli njema mama lishe, muendelee kujituma na kuwa wabunifu.
Nawapenda sana mama lishe. Nadhani mmenisikiliza sana kwenye vipindi, kwa sababu mimi mwenyewe nilitokea huko huko mliko sasa hivi. Kwa hiyo ndo maana nimeamua kuwapa zawadi za sukari, mchele na vitu vingine, na vingine hawajavionyesha tu.
Nikiona yani kwa watu wengine mashallah wametoa zawadi kubwa sana, lakini yani tunatarajia kama itakusaidieni katika kazi yenu, na inshallah tutaonana tena msimu ujao.